Hello guys, mambo vipi? Karibu katika channel yetu. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kutoka kwetu. Pia usisahau kulike, kushare na marafiki, na kama una swali lolote au pendekezo liache katika comment section. Okay guys, huu ni mwendelezo wa mafunzo ya forex na hii ni lesson inayofuatia pale tulipoishia. Kwa hiyo kama haukupata nafasi ya kujifunza nasi, unaweza ukatazama video zilizopita ili tuweze kwenda pamoja. Katika lesson iliyopita tumeweza kuona aina za candlestick na sehemu na pati za candlestick hizo. Umeona? Sasa ukiangalia vizuri katika chati yetu hii utaona hizi candlestick zinatofautiana ukubwa. Umeona? Candlestick hii ni kubwa sana kuliko candlestick hizi. Umeona? Ukubwa wa mili za candlestick tunasema ni structure of the candlestick inatupatia candlestick pattern. Umeona? Kuna pattern mbalimbali ambazo tunazipata katika candlestick. Umeona? Pattern hizo zinatengenezwa either na structure ya, yani muonekano wa jumla wa candlestick au muunganiko wa candlestick kadhaa. Umeona? Kwa hiyo muunganiko wa candlestick unatupatia pattern za candlestick au structure, yani muonekano wa candlestick unatupatia pattern za candlestick. Umeona? Katika pattern za candlestick tunaangalia muunganiko, umeona, ambapo tunapata kuna single candlestick na pattern na kuna double candlestick pattern na triple candlestick pattern. Hizi pattern zina single candlestick pattern ni pattern zile ambazo zinapatikana kulingana na muonekano na structure ya candlestick, umeona. Lakini double candlestick pattern ni pattern zile ambazo zinapatikana kulingana na muunganiko wa candlestick mbili, na kuna candlestick ambazo zinaungana tatu kutengeneza pattern fulani, umeona. Kwa hiyo pattern za candlestick zinakuwepo kulingana na structure ambayo structure na zinapatia single candlestick, umeona, na muunganiko wa candlestick pattern ambao tunapata double candlestick pattern na triple candlestick pattern. Candlestick ambazo zinaungana zikiwa zaidi ya tatu kutengeneza pattern fulani, hiyo inakuwa sio candlestick pattern, hiyo tunasema ni chart pattern, umeona. Tukianza na single candlestick pattern, tuna candlestick kama doji, umeona. Doji huwa ni candlestick ambayo inakuwa haina mwili, umeona, au ikiwa na mwili inakuwa na mwili mdogo sana. Kwa mfano inaweza ikawa kama alama ya kujumlisha kama hapa tulivyoona, au ikawa na mikia mirefu sana alafu na mwili mdogo hapa katikati, umeona, kama tulivyoona katika candlestick hii hapa, au inaweza ikawa kama namna hii, tunasema hii pia ni doji au hii hapa ni doji. Doji huwa ni candlestick ambayo inatuonesha kwamba buyers ambayo ni bulls au bears wameshindwa kuamua walisukume soko kuelekea uelekeo wa juu au walisukume soko kuelekea katika movement ya kwenda chini. Kwa hiyo doji huwa inaonesha ni undecision, kwamba imeshindwa kupatikana uamuzi wa kusukuma soko either kwenda juu au kwenda chini. Umeona? Kwa kuwa doji ni candlestick ambayo inaonyesha kwamba imeshindwa kupatikana mwafaka, either market ni bullish au bearish. Kwa hiyo candlestick itakayofuatia baada ya doji itamsaidia trader kujua either a buy au a sell. Umeona? Kama candlestick itakayotokea baada ya doji itakuwa ni bullish candlestick, kwa hiyo inaonyesha kwamba market sasa itaanza kwenda katika bull direction, itaanza kwenda upward. Na kama candlestick itakayotokea baada ya doji candlestick itakuwa ni bearish candlestick, basi inaonyesha kwamba market itaanza kuelekea katika uelekeo wa kwenda chini. Candlestick nyingine tunasema ni hammer. Umeona? Hammer huwa ni candlestick ambayo inakuwa kama nyundo. Hammer huwa ni nyundo. Kwa hiyo candlestick ambayo inakuwa imeprintiwa inakuwa na mkia mrefu wa chini, alafu juu inakuwa na mkia mdogo sana au haupo kabisa, huwa tunasema ni hammer candlestick. Umeona? Hammer candlestick huwa inatuonesha ni rejection. Umeona? Hii rejection kwamba market ilimove kutoka hapa ikaenda mpaka hapa, lakini ikatokea rejection ambayo ilisukuma market kutoka huku chini kwenda mpaka kufungia huku. Umeona? Hii tunasema huwa ni hammer candlestick. Haijalishi iwe ni bearish au bullish, tunachoangalia huwa ni structure. Yaani kama imetokea na structure kama hii kwamba ina mwili mkubwa huku juu afu na mkia mrefu, tunasema hii ni hammer. Body iwe bearish au bullish, tunasema ni hammer. Indication Yani hammer inachokuwa inaashiria katika market huwa tunasema ni price rejection. Inaonyesha kwamba price ilikuwa ina move kuelekea direction fulani, then imeahirisha kwenda katika movement hiyo, inakaribia kuchange direction. Let's say movement ilikuwa ni down trend, umeona namna kama hii hapa hivi, umeona. Sasa ikafika katika support level, then hapa katika support level ikatokea candlestick ambayo ni hammer. Umeona, hii candlestick ita indicate kwamba price itaanza kumove kuelekea uelekeo ambao ni tofauti na direction ya kwanza. Kwa hiyo hapa badala ya kwenda chini kama hivi, itaanza kwenda juu. Katika chati za forex huwa tuna vitu viwili, huwa tuna level au tunasema zoni mbili. Umeona, zoni ya kwanza huwa tunasema ni ile level ya chini zaidi ambayo tunasema ni support level. Umeona, hii support level huwa ni level ambayo ina support market, yani ina hold market isimove kwenda chini zaidi. Umeona, price huwa haitakiwi kudrop sana au ku rise sana. Kwa hiyo ile level ya chini ambayo inazuia market si price ya asset fulani isi drop kwenda chini zaidi, huwa tunasema ni support level, na level ambayo inazuia market isipande, price isipande juu zaidi, umeona, ya kiwango tunasema ni resistance level. Umeona? Kwa hiyo katika forex market tuna level mbili ambapo kuna resistance na support level. Kwa hiyo market huwa ina move, umeona namna hiyo, umeona. Tumeona kwamba tuna hammer candlestick ambayo hammer inatokea katika support level. Kwa hiyo kama ikitokea hammer candlestick ikatokea katika resistance level, let's say market ilikuwa ina move katika direction ya kwenda juu, umeona, ikafika katika resistance level, then ikatokea hammer candlestick namna kama hii, huwa tunasema hii si, huwa tunaiita sio hammer tena, inakuwa na jina ambalo linaitwa ni hanging man. Umeona? Kwa hiyo kuna candlestick ya aina nyingine ambayo tunasema ni hanging man, ambayo hanging man ni hammer lakini inakuwa imetokea katika resistance level. Umeona? Hii hanging man ikitokea katika resistance level inakuwa inaashiria kwamba market haitaendelea kumove kwenda juu, then ita change direction na direction hiyo itakuwa ni down trend, itaanza kumove kutoka katika resistance kwenda direction ya chini. Kwa hiyo tumeona aina tatu za candlestick ambayo zipo katika single candlestick pattern mpaka sasa hivi, ambayo ya kwanza tumesema ni doji, ya pili tumesema ni hanging man na ya tatu tumesema ni hammer. Umeona? Kwa hiyo hizi candlestick huwa tumesema zinatokea katika level fulani, umeona? Kwa hiyo candlestick ya hammer ikitokea katika support level inakuwa inaashiria upward movement, umeona? Na ikitokea katika resistance level tunasema ni hanging man ambayo inakuwa inaashiria ni down movement. Hammer inaweza ikatokea, hammer tumesema ni candlestick inayokuwa katika muundo huu, lakini ikiwa katika muundo huu tunasema ni hammer, lakini inakuwa katika inverse. Hii tunasema ni inverse hammer, umeona? Kwa hiyo huwa tunapata candlestick za aina mbili, ambayo kuna candlestick ambayo inakuwa rejection yake ni kutoka huku chini kwenda juu, lakini inaweza ikatokea candlestick ambayo rejection yake ni kutoka huku juu kuja chini. Umeona? Ikitokea candlestick ambayo inakuwa na rejection ya namna hii tunaita ni inverse hammer. Umeona? Inverse hammer ikitokea katika downtrend, yani market ilikuwa ina move kutoka juu kwenda chini, then tukapata inverse hammer hapa chini. Hii inakuwa inaashiria kwamba rejection imetokea, then market itaanza kumove kwenda katika opposite direction. Umeona? Na inverse hammer hii, yani hammer ya namna hiyo ikitokea katika resistance level, ikitokea katika level ya juu, let's say market ilikuwa ina move kwenda juu, then ikawa imefika katika resistance level, then tukapata candlestick ya namna hiyo. Hii candlestick ya namna hii tunakuwa tunaiita ni shooting star, yani ni star ina shoot kutoka juu kwenda chini. Then shooting star kama jina lilivyo inakuwa ina shoot kutoka juu kwenda chini, yani ni star ina shoot kutoka juu kwenda chini. Kwa hiyo inakuwa inaashiria ni downward movement, na hii inverse hammer inakuwa inaashiria upward movement. Kwa hiyo ni vizuri ukaelewa indication ambazo zinakuwa zinatolewa na hizi candlestick, then utaweza kuelewa ni market ita move kuelekea direction ipi baada ya kutokea candlestick hizi.
Kwa hiyo hizo ndo candlestick ambazo tunaweza tukaziweka katika single candlestick pattern. Umeona? Tukiangalia katika mfano, tukianza na doji, umeona? Tumesema doji ni candlestick ambayo inakuwa kama kialama cha kujumlisha, then inakuaga kama doji ikitokea katika downtrend, mwisho wa downtrend. Kwa mfano kama hapa hivi, unaona hapa hivi kuna kidoji hiki kidoji, baada ya kutokea kidoji, then candlestick iliyofuatia baada ya doji hiyo tunasema ni bullish candlestick, then iliashiria bullish movement, ambayo movement ilianza kumove kwenda juu. Kama unavyoona hapa, candlestick zilizofuatia zote zilikuwa ni bullish. Umeona? Kwa hiyo kama doji itatokea katika downtrend, then candlestick itakayofuatia baada ya doji ikawa ni bullish, itaashiria ni upward movement. Na kama ingetokea katika up movement, yani kule juu kabisa katika resistance, then ikatokea doji na candlestick ambayo ikafuatia ikawa bearish, ingeashiria downward movement. Tukiangalia hapa, umeona kuna kidoji pia kilitokea hapa hivi, umeona, ambapo baada ya kutokea kidoji kilileta downward movement, umeona. Kwa hiyo ukizijua hizi candlestick zinaweza zikakusaidia kujua kutabiri mwelekeo wa soko baada ya kutokea pattern ya namna fulani. Tukiangalia mfano mwingine katika candlestick nyingine ambayo tulisema ni hammer, ambayo tulisema hammer inatokea katika support level. Hapa hivi unaona hii ni support, umeona kuna hii attachment ya kwanza, ya pili na hii ya tatu, na huku hivi kuna nyingine, umeona. Kwa hiyo baada ya kutokea hii hammer iliashiria rejection kwamba market haitaendelea kumove kwenda chini. Then baada ya kutokea hii hammer unaona kuna movement ya kwenda juu, umeona. Na tukiangalia mfano mwingine ambao tunasema ni hanging man, unaona kuna candlestick hapa hivi ambayo imetokea, ambayo baada ya hii hanging man kutokea tunaona movement iliyofuatia ni downward movement. Kwa hiyo hizi candlestick zinaweza zikawa zinakusaidia kujua direction ya soko. Kwa hiyo katika forex ni vizuri ukazijua pattern za aina zote ili zinapotokea uweze kujua movement ya soko itaelekea wapi, kwa sababu sio wakati wote utaona hammer na sio wakati wote utaona doji. Kwa hiyo unapokuwa umeona candlestick ya aina fulani katika mazingira fulani, then pia lazima uzingatie support. Kwa hiyo kwa kuangalia imetokea katika maeneo gani, either ni support au resistance, then unaweza ukajua kwamba movement ya soko itakuwa ni direction ipi. Kwa hiyo naomba tuishie hapa katika lesoni hii. Kama utakuwa na swali au hoja, unaweza ukatuachia katika comment section. Tukutane katika lesoni inayofuata.